Unafunua Ezra sura ile ya 4. Ni vizuri ukasoma sura yote, lakini tutasoma mstari wa kwanza mpaka wa 5 kwa sababu ya muda, afu tutaruka tutakwenda mstari ule wa 24. Neno la Mungu linasema, basi adui za Yuda na Benjamin waliposikia ya kuwa wana wa uhamisho wanamjengea Bwana Mungu wa Israeli hekalu, wakamkaribia Zerubabel na wakuu wa koo za mababa, wakawaambia, na tujenge sisi nasi pamoja nanyi, kwa maana tunamtafuta Mungu wenu kama ninyi, nasi tumemtolea dhabihu tangu zamani za Esari-Hadoni mfalme wa Ashuru aliyetupandisha mpaka hapa. Lakini Zerubabel, mstari ule wa 3, na Yoshua na wakuu wengine wa koo za mababa katika Israel. Yoshua tunayemzungumzia hapa sio Yoshua yule ambaye Musa alikuwa amemwachia kijiti. Kwa hiyo yapasa uelewe, huyu ni Yoshua mwingine, mwana wa Yosadak. Kwa hiyo lakini Zerubabel na Yoshua na wakuu wengine wa koo za mababa katika Israel wakawaambia, ninyi haiwahusu kushirikiana nasi katika kumjengea Mungu wetu nyumba, bali sisi wenyewe peke yetu tutamjengea Bwana Mungu wa Israeli nyumba, kama mfalme Koreshi mfalme wa Uajemi alivyotuamuru. Ndipo wakazi wa nchi wakawavunja moyo watu wa Yuda, wakawafanya wawe na hofu ya kujenga. Mstari wa 5, wakawahonga maofisa ili kuwakatisha tamaa katika mpango wao. Siku zote za Koreshi mfalme wa Uajemi, hata wakati wa kutawala kwake Dario mfalme wa Uajemi. Taenda mstari ule wa 24. Hivyo kazi ya nyumba ya Mungu iliyoko Yerusalemu ikakoma, nayo ikakoma hadi mwaka wa pili wa kutawala kwake Dario mfalme wa Uajemi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utaona hiki ni kipindi ambacho kilikuwa wana wa Israeli, kipindi hicho walikuwa wako Babeli. Na kwa nini walienda Babeli? Hawa wana wa Israeli walimkosea Mungu. Kwa hiyo Mungu akawa amewaacha, wakawa wamechukuliwa mateka, wamepelekwa kule uhamishoni Babeli. Walipokuwa wameenda kule uhamishoni Babeli, wamekaa huko, na ndipo ambapo lile hekalu walilokuwa wamejenga kule Yerusalemu likawa limebomolewa. Na yule mfalme Nebukadneza yeye sasa akachukua vile vyombo vya hekalu la Mungu akawa amevipeleka kule Babeli, akaviweka katika miungu yake. Lakini sasa katika hiki kipindi cha Ezra ndipo ambapo ulikuwa umefika wakati Mungu akawa amewakumbuka tena walipokuwa kule uhamishoni Babeli. Ndipo akaongea na mfalme Koreshi, akawaambia kwamba sasa wakati umefika watu wangu waweze kurudi Yerusalemu, waweze kurudi kule Yuda, ili waweze kunijengea nyumba. Na akamwambia Koreshi ya kwamba nakwambia maneno haya nakwambia usiyaseme tu watu wakayasikia, yamkini wewe utakufa kabla ya hapo. Nahitaji maneno haya upate kuyaweka kwenye maandishi. Na ndipo alipoweka kwenye maandishi yale maneno. Kwa hiyo ukiendelea kwenye sura ya 5 na hizo sura zingine, utaona ya kwamba hata maadui walipojitokeza, walipokwenda kutafuta hivi ni kweli hao watu waliambiwa wajenge hekalu, ndipo wanapokuta ya kwamba Koreshi alikuwa ameshaweka yale vitu katika maandishi na kuwaacha wale watu waweze kuendelea. Lakini kwa story tu fupi ni kwamba hao walikuwa wameenda kule uhamishoni, walikuwa wamemkosea Mungu. Sasa wakati umefika, wanatakiwa warudi Yerusalemu ili waweze kujenga hekalu. Lakini ukisoma hadithi nzima unaweza ukaanza, ni sura 10 tu, ili upate ile connection vizuri. Na ukikuta unasoma ile chapter ya kwanza upate connection, basi nenda kwenye ile nyakati wa pili kule mwishoni. Kwa hiyo ukisoma ile sura ya mwisho itakupa connection na kile nini ambacho kinaendelea katika ile sura ya kwanza. Lakini unapoisoma hadithi nzima, yani tangu kipindi ambacho wana wa Israeli wanatoka kule uhamishoni wanarudi Yerusalemu ili kuweza kumjengea Mungu nyumba, kuweza kuijenga ile hekalu, hapo takribani ilikuwa imepita miaka 16. Wameanza kujenga wakapata upinzani. Kwa hiyo walikaa zaidi ya miaka 16. Na walipokuwa wamefika, maana waliotangulia ni Zerubabeli pamoja na Yoshua na watu wengine, walikuwa wakirudi kimakundi makundi. Kwa hiyo ile miezi ya kwanza waliweza kuifanya kazi ya Mungu kwa Kwa bidii sana, kwa juhudi nyingi, kwa nguvu nyingi. Na ule mwezi wa 4 ndipo walipokuwa sasa wamemaliza kujenga madhabahu na wamekwisha anza kumwabudu Mungu. Lakini ule mwezi wa 4 walipomaliza madhabahu wakaanza sasa kujenga ule msingi. Wamejenga ule msingi, ilipokamilika mwaka mmoja wakawa wamekwisha maliza kujenga ule msingi. Na utaona ya kwamba watu walifurahi sana. Ukiangalia kwenye ile sura ya 3 ya Ezra mstari ule wa 10 hadi wa 13, Biblia inatuambia watu wakawa wamefurahi sana. Kwa hiyo walifurahi mpaka ikafika wakati wakawa wanalia. Sasa wale watu wanaowatazama huku na huku, yale mataifa ya mahali hapo, wanashangaa, hizi kelele za vilio zinatoka wapi? Je, kuna msiba mahali fulani? Lakini kumbe hakuna, ni watu ile furaha ya kwamba tayari wamekwisha jenga madhabahu, sasa wanaanza kumwabudu Mungu wao wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu baada ya kusikia hizo habari ya kwamba kumbe kelele hizi ni kelele za shangwe, kilio hiki ni kilio cha shangwe, ndipo ambapo maadui sasa wakainuka wakaweza kuishambulia ile kazi, na ndipo ambapo sasa kazi ambayo ilikuwa imeanza kwa furaha kubwa, kwa msisimko mkubwa, ndipo ambapo ilisimama. Lakini ilisimama kwa sababu gani? Ilisimama kwa sababu ya vile vikwazo ambavyo walikuwa wamepokea kutoka kwa wale maadui. Na si kusimama tu kusema ilichukua labda mwezi mmoja au mwaka mmoja. Hapana, ilichukua miaka 16. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo hapo Mungu sasa, ukisoma kwenye ile sura ya 5, alipoamua sasa akamleta nabii Hagai pamoja na Zakaria, wakaweza kutoa unabii kwa habari ya ile kazi. Walitoa unabii kwa muda wa miezi 3, siku hata siku wanatoa tu unabii, wanatoa unabii, wanatoa unabii. Ndipo wale watu sasa wakapata nguvu ya kuweza kuendelea na ile kazi. Kwa hiyo baada ya miezi 4 ile kazi ya kujenga hekalu ikawa imekamilika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utaona hapa wana ile miaka 16 ambao walikuwa wamesimama, badala ya kuingia hivi vikwazo wakasimama miaka 16. Baada ya huu nabii ikaja miaka 4 ambao ndio wakamaliza lile jengo lao, wakamaliza ile tempo. Kwa hiyo ukipiga hesabu miaka 16 na miaka 4 unakuta ya kwamba kuijenga ile hekalu ilichukua miaka 20. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hiyo yote ilisababishwa na nini? Ilisababishwa kwa sababu ya vikwazo ambavyo vilipelekea ile kazi kusimama. Kwa hiyo ujumbe wetu wa leo utakuwa ni vikwazo ambao unapelekea ile kazi ya Mungu kusimama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutaona mbinu mbalimbali, ni mbinu tu za kawaida ambazo adui anatumia kuweza kuingia katika mambo yako. Na tunaposema vikwazo vinapelekea kazi ile kusimama, hii inawezekana ikawa labda una maono fulani au una ndoto fulani. Kwa hiyo umepata vikwazo fulani, hivyo vikwazo vikapelekea kwamba ile ndoto yako ikafa, au vikapelekea kwamba yale maono yako pale yalipo bado yakaendelea kupata vumbi nyingi tu, yaani huoni mlango wa kutokea. Kwa hiyo kumbe ni vikwazo tu vya kawaida ambavyo tusipovigundua katika ulimwengu wa roho, hivi ndivyo ambavyo vitatufanya hata sisi tusiweze kuendelea katika kumjengea Mungu wetu nyumba. Kwa hiyo shetani anatumia tu njia, yani njia rahisi, unaweza ukasema njia rahisi, na ukiangalia unaweza ukaiona ni rahisi, lakini kumbe nyuma yake katika hizo anazotumia kuna mtego ambao unatufanya ili tusiweze kuendelea na kazi ya Mungu mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jambo la kwanza la kukumbuka ni kwamba kabla hatujaenda kuona hivyo ni vikwazo gani au ni mbinu gani ambazo adui anazitumia ili kuweza kutuletea vile vitu ambavyo vinatusababisha tusiweze kusonga mbele, na tunajikuta tumesimama na mwisho tunachukua muda mrefu sana kufikia maono yetu, kufikia zile ndoto zetu katika maisha. Jambo la kwanza la kukumbuka ni kwamba tukumbuke ya kwamba hakuna kitu chenye thamani kwa ajili ya Mungu kitakachopita bila kupingwa. Yaani hicho ndio utambue. Hakuna jambo lolote ambalo utataka kulifanya ambalo unajua hili litamletea Bwana utukufu, hili litampa Mungu utukufu, halitakwenda tu smoothly, lazima kutakuwa na upinzani. Hicho ndicho ambacho kinatokea kwa ndugu zetu ambapo tunasoma kwenye hii Ezra. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo chochote ambacho unajaribu kufanya labda kwa ajili yako wewe mwenyewe, lakini hakimpi Mungu utukufu, yaani wala hutaona kipingamizi cha aina yoyote.
Anafanikiwa. Yamkini mafanikio yake haya contribute kitu chochote kwenye ufalme wa Mungu. Kwa hiyo hana upinzani wa aina yoyote. Unaweza ukasema utanunua magari, hata nunua hata magari 100. Yaani kama hayaleti utukufu kwenye ufalme wa Mungu, utapata upinzani wa aina yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitu chochote ambacho kitampa Mungu utukufu, iwe ni masomo, adui anajua ya kwamba wewe ukimaliza utakuwa ni moto mkali katika ufalme wa Mungu. Utakuta kuna vipingamizi vingi sana. Lakini kama unafanya chochote kile ambacho hakina utukufu mbele za Mungu, lazima adui atakuacha tu. Maana akuzuie wa nini sasa? Wapo watu wengi ambao wakifanya vitu vingi ambavyo vinamletea Mungu utukufu, asishughulike na wewe na hao, aje ashughulike na wewe wa nini? Kwa hiyo unakuta anakuacha. Kwa hiyo tukumbuke ya kwamba hakuna kitu chenye thamani kwa ajili ya Mungu ambacho kitapita pasipo kupingwa. Vitatokea tu vipingamizi vya hapa na pale. Lakini iwe unataka kufanya kama ni kitu kidogo tu, lakini shetani anajua hiki kitu kidogo kitaleta utukufu katika ufalme wa Mungu, lazima kitakuwa na upingamizi. Hayo ndio ambayo tunayaona hata katika hii Ezra 4. Hao watu wamerudi ili kumjengea Bwana nyumba, kumjengea Bwana madhabahu. Na wamefika, wameanza, wamemaliza madhabahu, wanakuja wanaanza foundation, wanamaliza, wanafurahi wenyewe kwamba sasa tulikuwa tumemisi kumwabudu huyu Mungu wetu wa kweli. Sasa tunarudi katika kumwabudu Mungu huyu wa kweli. Ndipo adui ambapo anainuka na kuanza kuzuia ujenzi wa nyumba ile. Na jambo lingine la kukumbuka, jambo la pili ni kwamba mara chache sana adui ataacha zile mbinu zake kwamba bila kificho. Anapozileta zile mbinu zake mara chache sana ataziacha bila kificho. Yaani usigundue ukajua tu, hii mbona direct ni wazi kabisa huyu ni adui. Lakini mara nyingi hizo hizo mbinu za kawaida anakuja tu anaweka tu vificho fulani kiasi kwamba wewe usiweze kuzitambua, ili usiweze kufika pale ambapo Mungu anataka wewe ufike. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili kuvuruga kazi za shetani, ili kuvuruga kazi zetu, ina maana adui atatumia mbinu mbalimbali. Akishindwa hii ataleta hii, akishindwa hii ataleta hii, akiona hii tena umemgundua, basi ataleta nyingine. Lakini tumekuwa tukikutana na vikwazo vingi. Sasa ni wapi ambapo tunapata nguvu na ujasiri wa sisi kuweza kuendelea katika yale tunayoyafanya? Au ni wapi ambapo tunapata nguvu na ujasiri wa kuendelea kumjengea Mungu wetu nyumba? Tunakutana na vikwazo vingi, lakini ni wapi ambapo tunapata ujasiri? Tunapata ujasiri kwa sababu tunasoma haya maandiko na kuona ya kwamba sisi sio wa kwanza. Kumbe hata huko nyuma na wenzetu nao walifesi mambo kama hayo hayo, kama wamejenga hekalu la Bwana kwa miaka 20. Kwa hiyo hata inapofikia sisi, mtu anapofika anajiona ya kwamba amekata tamaa, anataka kuondoka mahali hapa, kwamba mbona ujenzi umekuwa ni wa muda mrefu, ajue ya kwamba sisi ICC Lugalo sio wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kinachotokea kwetu sisi sio watu wa kwanza, hata watu waliotutangulia pia na wenyewe pia yalitokea mambo kama hayo. Na ndio maana tunasoma Biblia. Tunaposoma Biblia, tunapokutana na mambo kama haya, yanatujenga na kutupa sisi ujasiri wa kuweza kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama huko nyuma hawa watu waliweza kushinda, na sisi pia tunajua tutashinda. Yaani haijalishi iwe ni kwenye project gani unaifanya, iwe ni kwenye swala gani unalifanya, iwe ni business, iwe ni kazini, iwe ni mahali gani, haijalishi unapitia vikwazo gani. Unaposoma na kuona ya kwamba hawa wameshinda, na sisi tunajua ya kwamba hata sisi tutashinda. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana yakawepo maandiko, na ndio maana tunatakiwa kusoma Biblia. Yaani ili unapofika mahali unajua kwamba mbona hapa nimegeti stuck, mbona hapa nimesimama. Kwa hiyo unaposoma unaona hawa watu mbona na wenyewe walisimama, lakini kwa sababu walishinda, tunajua ya kwamba na sisi tutashinda. Kwa nini wao walishinda? Walisaidiwa na Mungu. Kwa hiyo kama wao walisaidiwa na Mungu, na mimi najua na sisi pia tutasaidiwa na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu Mungu wetu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kwa hiyo wao walisaidiwa, tunajua hata sisi pia Mungu atatusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama Ezra walikumbana na hivyo vikwazo, lakini tunachojua ya kwamba mwisho wa siku Angalia, maana anasema mwisho wa mtu ni mzuri, si ndio? Mwisho wa mambo ni mzuri kuliko mwanzo wake. Yaani unamalizaje safari? Wenzetu walimalizaje? Tunaona kwamba aha, walimaliza ujenzi. Kwa hiyo hata sisi tunajua aha, hata sisi pia, hata kama tunakutana na vikwazo vingi, lakini tunachojua ya kwamba hata sisi tutamaliza ujenzi wetu. Yaani tutake tusitake. Wenzetu walisaidiwa na Bwana na sisi tunajua ya kwamba Bwana atatusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haina haja ya kuogopa, wala adui asikutishe na hizo mbinu zake, wala adui asikudanganye ya kwamba akakwambia hili akakwambia hili. Wewe jua ya kwamba lazima tutamaliza, lazima tutamaliza. Kama Ezra alikamilisha ujenzi wake, ICC Lugalo pia mradi wa ujenzi utamalizika. Rahisi tu, ni rahisi tu hivyo. Yaani uchangie usichangie, bado tu tutamaliza ujenzi. Uhame usihame, bado tu ujenzi utamalizika. Yaani ni Mungu yule yule ambaye aliwasaidia wakina Zerubabel, ambaye aliwasaidia wakina Yoshua, ndio huyo huyo na sisi hapa anatusaidia. Yaani utashangaa tu unaporudi sasa, unarudi unakuta ndio mambo kwanza ni moto, hapo tunakukaribisha tu vizuri, karibu mtumishi wa Bwana, tunakuwekea na kakiti kazuri tu, unakaa vizuri, hatuna shida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie hizo mbinu za kawaida ambazo adui huwa anazitumia. Mbinu ya kwanza tunaipata kwenye ule mstari wa pili. Mbinu ya kwanza tunaipata kwenye ule mstari wa pili. Ukisoma pale anasema wale adui sasa wakamkaribia Zerubabel na wakuu wa koo za mababa, wakawaambia, na tujenge sisi nasi pamoja nanyi, kwa maana tunamtafuta Mungu wenu kama ninyi. Hao watu wanataka wajenge pamoja na, kumbuka ni adui, lakini wanakuja na sisi Bwana hapa ICC, na sisi tunataka tujenge pamoja nanyi. Kumbe nyuma ya pazia kuna ajenda. Yaani mkiwaruhusu tu kwamba waungane pamoja na nyinyi, kumbe wamekuja kwa ajenda muhimu ya kuweza kusimamisha au kudhoofisha ule ujenzi. Lakini ukisoma ukiendelea mstari ule wa tatu, Zerubabel pamoja na Yoshua na watu wengine wanawaambia kwamba ninyi haiwahusu, wala si mnasema mko pamoja, nyinyi haiwahusu kushirikiana nasi katika kumjengea Mungu nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mbinu ya kwanza adui atakayoitumia ni ya udanganyifu. Kama hao walivyoenda wakajifanya ya kwamba sisi tuko pamoja nanyi na sisi tunamwabudu huyu huyu Mungu wenu, kwa nini msituruhusu na sisi mtufanye kwamba tujenge nyumba tuwe pati na nyie? Wakasema haiwaruhusu, haiwahusu. Kwa hiyo atakachotumia ni udanganyifu. Tunasema udanganyifu ni nini? Na mara nyingi hiki ni kitu cha kwanza kabisa ambacho adui anakitumia, na unakuta kinawatoa watu wengi sana nje. Kwamba udanganyifu ni nini? Udanganyifu maana yake ni kuweka kitu kinaonekana kama ni kweli, lakini kwa nia ya kukuharibia. Anakuletea kitu kanaonekana kama ni kweli, lakini kumbe nia yake ni kukuvuruga, au nia yake ni kukupoteza, au nia yake ni kukuharibia. Nikawa nimetoa hapa asubuhi mfano kwa wanafunzi, labda wewe ni mwanafunzi, lakini muda mwingi sana uko kwenye TV. Yaani usitegemee adui atakuja kwambia kwamba bwana, huku kuangalia TV unapoangalia kila siku kutaharibu masomo yako, kutakufanya usifike pale ambapo Mungu anataka ufike. Hawezi kukwambia hivyo. Atakuja tu atafanya tu pampering, kwamba sasa Sara, ndio hivi nimetangaziwa kesho sijui siku mbili hizi na mtihani. Atakwambia tu wala hata usihofu, kwani kwenye room yuko peke yako? Kwani hata mkiangalia hapa kwenye hapa mko peke yenu? Tuna hizi screen tunaziangalia sisi mtihani. Hivi ni kesho wametangaza, unaanza sasa kupanic. Unaanza kusoma usiku kucha. Ukifika asubuhi unaamka, umeshayasahau yote kwa sababu hujapata hata muda wa kupumzika. Unafika kwenye mtihani, swali limekugonga, unalala mwanzo mwisho na hamna kushtuana, maana ukionekana unamshtua mwenzako utaonekana ulikuwa unamuomba majibu, kumbe mwenzako amesinzia. Unalala mwanzo mwisho. Ni nini? Udanganyifu wa adui. Hata utaona kama ya kwamba kitu hiki ni sawa, lakini kumbe sio sawa. Lakini wakati mwingine adui anaweza kutazamisha, akwambia kwamba leo ni siku ya ujenzi, ni siku ya contribution, tunachangia, ni changizo la ujenzi. Lakini akakutazamisha kile kiwango ambacho tunakwenda kuchangia na kile kitu ulichonacho wewe. Labda tunakwenda kuchangia, labda tunataka kuraise labda milioni 40. Na wewe ukiangalia mfukoni una 5,000. Unaanza kusema yaani anakuletea mbona kiwango hicho ni kidogo sana. 5,000 katika milioni 40, yani bora tu kakana wala usitoe.
Yaani kama utakuwa unamtukana Mungu wako, usitoe. Ndio unaingia line unasema ni kweli, aka wala hata siahidi mimi nitamute new, siahidi wala sifanyi nini. Umeona? Kwa hiyo anakuletea kitu ambacho kinafanana kama ni kweli lakini sio kweli. Au anaweza kuambia bwana wewe umechangia sana. Ujenzi utoka uanze, mbona umechangia sana? Hebu angalia mambo yako yaende, mpaka saa hizi nyumba yako haijaisha. Yaani toka uanzake kujenga mpaka saa hizi hujamaliza. Sijui una nini na nini, hujaanzisha hii, hujaanzisha hii, hujaanzisha. Lakini kiukweli ni kwamba anakudanganya. Ukipiga hesabu, ukikaa chini na kupiga hesabu ya kwamba zile zote, yani toka uanze kile ulicho contribute, unaweza kukuta hata wewe mwenyewe ni kujenga tu ile nyumba yako haifikii hapo. Ni kiasi kidogo sana. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Kwa hiyo adui ni mjanja sana. Shetani ni mjanja sana. Anakuletea kitu ambacho kinaonekana kuwa kama ni sawa, lakini kumbe anakuwa na nia ya kukupotosha. Kama alivyofanya kwa wenzetu, ameenda amejifanya kama na yeye yuko pati ya kwamba hata sisi mbona tunamwabudu huyu Mungu wenu. Hebu turuhusu mtuwe pati yenu tuweze kujenga hii nyumba. Lakini kumbe nia yao ilikuwa wakienda pale waweze kuingia na kuweza kuvuruga. Lakini wengine mwingine anaweza kufikiria tu. Mwingine anaweza akawa anafikiria tu, nimetoa sana. Nimetoa sana. Yaani toka nianze nimetoa sana. Mbona hata nisipotoa ujenzi tu unaendelea. Mbona hata nikitoa bado tu ujenzi unaendelea. Yaani unapunguza ile spidi sasa ya kutoa. Lakini jua ya kwamba ni wewe mwenyewe unajipunguzia ile spidi ya Mungu kuweza kukubariki. Tumeona ni mambo mengi sana ambao Mungu anaweza kutubariki kupitia masuala ya kumjengea yeye nyumba. Tuliongea huko nyuma. Kwa hiyo wewe utakavyoona tusema ngoja tu nipunguze spidi au nipunguze safari hii niliahidi 20,000, safari hii nitaahidi 10,000. Unaona, unapunguza kile kiwango. Lakini kumbe unajipunguzia wewe mwenyewe zile baraka ambazo Mungu atakupatia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kila mtu atabarikiwa tofauti. Mimi navyotoa baraka zangu sio sawa na wewe unavyotoa. Mchungaji anavyotoa baraka zake sio sawa na sisi tunavyotoa. Yaani kila mtu na kapu lake. Wewe kapu kako ni kadogo au kapu lako ni kubwa. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukasema mimi ni mwanafunzi. Siwezi, sitatoa mpaka nimalize shule. Nani amekwambia utamaliza shule? Yaani nani kasema? Kuna siku, hebu tuonyeshe kwenye diary uliandika Mungu kaongea utamaliza na wewe shule. Huwezi jua. Kwa hiyo ni bora umtumikie Mungu sasa hivi. Hivi unataka kuniambia ile hela bodi ya mkopo wanaokupa au mzazi wako anayokupa, unataka kuniambia mzazi wako huwa anakupigia siku za kufunga? Hakuna kusema eti mwanangu siku utafunga siku moja siku ya wiki. Unampa hesabu yote, unakula Jumatatu mpaka Jumapili, chai mchana pamoja na usiku. Kwa hiyo anakwambia nipigie estimate, mchana unakulaje, usiku unakulaje, kachai kawe kashingapi, unapeleka chai 5,000. Haya, chakula cha mchana labda umejibana sana 3,000. Cha usiku 3,000. Kwa hiyo unampa bajeti ya 6,500. Mnapiga mara miezi kadhaa anakutumia hiyo. Ina maana wewe unakula mwanzo mwisho, hamna siku unayofunga. Hamna siku unayofunga. Chukua hiyo hela, peleka katoe kwenye ujenzi. Mbona tunajikoseshea tu baraka? Una uhakika gani kama utamaliza hiyo shule? Una uhakika gani kama utapata kazi? Unasema nasubiri nikipata kazi ndipo ambapo nitaanza kumtolea Mungu. Je, usipopata, anza kuwekeza saa hizi ili unapofika wakati Mungu tu anakufungulia milango, wala utapata shida. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwenye swala la kusoma wala sijapata shida. Yaani kwenye swala sijui nilifika nikatoa sana, hapana. Yaani bado nasoma, mwajiri ananipigia simu, ananitumia email, unarudi lini? Na huku ni mtu tu alienda akamwambia kuna mtu fulani yuko sehemu fulani anasoma, akija naomba umwajiri mahali hapo. Nauliziwa, nimerudi baba anaumwa, nasema nipite kwanza niende nikamuone baba. Yule mwajiri ananiambia pita kwanza uripoti ili niwe na uhakika na wewe kwamba unakuja. Kwa hiyo nikafika, ukifika na ufiki bure, si ndio? Nikakuta nyumba wameshaniandalia kila kitu. Au sio nyumba tu, yani nyumba ina kila kitu. Makochi, kitanda, yani sijui nini, maji ya kuoga ya moto, yani kila kitu kiko mule ndani. Kwa hiyo nikafika tu nikamhakikishia mimi nipo na wewe, narudi. Huyo Tabora kumuona baba. Kwa hiyo Mungu anakuandalia. Wanafunzi msisubiri.
Kazi no, itumie hii fursa kwanza, ndio unajijenga we mwenyewe. Mimi nakwambia aka kadogo akasipo akatumia aka, yaani kaka kuuma ukakatoa, ukipata lile burungutu ndio umefika mshahara wa kwanza. Mimi nakumbuka niliambiwa mshahara wa kwanza unampa pasta, na ndicho nilichofanya. Nilipofika nimeanza kazi, mshahara wa kwanza nikampa pasta. Inakuja ile sauti eti utaishije? Kwani wakati sijapata kazi nilikuwa naishije? Unaona, yaani adui anakuletea vitu kwamba utaishi. Kwani wakati sijapata kazi nilikuwa naishi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mabinti zangu, vijana wangu, tumieni hii nafasi. Unajijenga we mwenyewe, huta struggle pale Mungu atakapokuinua. Kwani sasa hivi tuna struggle, tumepata hii hapo unatoa haka. Kwa nini? Ni kwa sababu hatukuwa na msingi. Lakini unapoanza kutoa saizi, hata Mungu akikubariki upate nini, moyo wako hautakuuma. Yaani utatoa tu, unasema kwanza ni Mungu ndiye aliyenipatia, na unajikuta unatoa na zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hawa wenzetu walitoa kwa hiari, na neno la Mungu linasema walitoa zaidi ya hiari. Yaani walitoa zaidi ya hiari. Ina maana zaidi ya kile ambacho walikuwa wamekusudia wao wenyewe, kale karutitu wakampa Bwana, na Mungu akawasaidia wakamaliza ule ujenzi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naona nimekaa sana mahali hapo, lakini ukisoma ile Mithali 14:12 inasema iko njia ionekanayo kuwa kama ni sawa machoni pa mwanadamu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Iko njia inayoonekana kuwa kama ni sawa. Yaani mstari huu ni kwamba tunaona kwenye hii Mithali 14:12 tatizo alipo hapa mwanzoni wala alipo katikati ya mstari, tatizo lipo mwishoni. Kuna kitu ambacho tunaona kama ni sawa machoni petu, lakini mwisho wake ni mauti. Udanganyifu huo unaonekana kama ni sawa machoni petu, lakini mwisho wake kumbe ni mauti. Kumbe mwisho wake unatufanya ya kwamba tusizione baraka za Mungu, ziwe ni baraka za kiroho, ziwe ni baraka za kimwili, ziwe ni baraka za kimaendeleo, hatutaziona kwa sababu hapa kuna kaudanganyifu ambapo kamefanyika, tunakaona kama ni sawa. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Lakini udanganyifu huo unakuja na mambo gani? Mambo mawili huwa yanatokea. Jambo la kwanza, unapokuwa umeingia kwenye udanganyifu, umekubali ka udanganyifu ka adui, ni kwamba kanazuia juhudi yako ya kuifanya ile kazi ya Mungu, na pia kanaweza kufanya sasa uanze kujadili imani yako. Hivi kweli kumjengea Mungu kuna baraka? Unaanza kutafuta maandiko, unaanza kwenda hata kwa mchungaji. Hivi mchungaji, niambie, ulisema andiko gani ambalo linasema kwamba ukimjengea Mungu kuna baraka? Lakini yani unaanza kuquestion ile imani yako, na adui anajua ya kwamba akikutega hapo basi ameshanyonya zile nguvu zako, huwezi tena kuifanya kazi ya Mungu ili ukaweza kuendelea mbele. Lakini mbinu nyingine anayotumia ni kwenye ule mstari wa 4, kutukatisha tamaa. Hatutasoma maandiko hapo sababu ya muda. Kutukatisha tamaa. Kwa hiyo adui anatukatisha tamaa. Kukata tamaa ni nini? Kukata tamaa kimsingi ni mambo mawili. Jambo la kwanza, ile roho ya kukata tamaa inapoingia ndani yako, inaivunja imani yako na Mungu. Inavunja imani yako, tumaini yako ya baadaye. Mtu ambaye anakuwa amekata tamaa anakuwa hana imani katika nafsi yake, na pia hana imani kwa yule Mungu ambaye anamtumikia. Na hiyo ni hatari sana. Na tunasema hatari ya kukata tamaa ni kama kumkejeli Mungu. Unapokuwa umekata tamaa ni kama unamkejeli Mungu. Unamwambia kwamba Mungu, jambo hili ni kubwa sana, mimi na wewe hatuliwezi. Hivi hapo mchungaji wetu anayetuongoza angekuwa amekata tamaa kwa habari ya ujenzi, yaani ni kwamba anamwambia Mungu, this is too much, hili jambo ni kubwa sana, wewe hili gorofa Bwana huwezi. Hebu tuishie tu hapo, tuingie tu hivyo hivyo, afu tuendelee mbele. Yaani hapo tuwe tumeshamaliza. Lakini hakuna, ni kwa sababu ile roho ya kukata tamaa haijaingia ndani yake. Ndio maana ana keep going kila itwapo leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unakumbuka ule mfano wa ile tufani na wale Kwenye ile Marko 4:35 na Mathayo 8:23-27. Pale Petro anapomwambia Bwana Yesu, anamwambia ya kwamba Bwana, ujali kwamba sisi tunaangamia. Wako wote kwenye boti. Bwana, wewe ujali ya kwamba sisi tunaangamia? Sasa sisi ni wakina nani? Wako wote kwenye boti pamoja na Yesu. Ina maana anaposema sisi tunaangamia, ina maana wewe Yesu pamoja na sisi tunafanya nini? Tunaangamia. Maana wote tuko kwenye boti. Mtaangamiaje peke yenu na mimi niko ndani ya boti? Wewe Yesu pamoja na sisi, ina maana tunaangamia. Ndio maana ninasema ya kwamba unapokuwa umekata tamaa ni kama unakuwa unamkejeli Mungu. Mungu ataangamiaje pamoja na wewe na unaujua uwezo wake? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ikiwa Mungu katika fikra zetu yuko kama vile alivyo, yani wakati mwingine Mungu kukata tamaa kunaweza kuja, lakini hakuwezi kudumu. Sijasema mtu huwezi kukata tamaa, unaweza kukata tamaa, lakini macho yako ya rohoni unamwangalia vile Mungu the way alivyo, kwamba huyu ni mkubwa sana, huyu anaweza mambo yote, ni jambo gani ambalo linamshinda? Kwa hiyo unajikuta ile hali ya kukata tamaa haitaweza kukaa. Ni sawa na nuru na giza haviwezi kukaa pamoja, kimoja lazima kimzidi mwingine. Kwa hiyo nuru inapokuwa kubwa, giza lazima litaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tusikubali adui akatudanganya, tusikubali adui akatufanya tukate tamaa kwa habari ya swala la ujenzi. Tusikubali akatudanganya akasema vineno vyake akatunong'oneza kwa habari ya swala la ujenzi. Tumwambie ya kwamba tumekutambua na wala hatutegeki, kama wale walivyoambia kwamba haiwahusu kuungana pamoja na sisi kumjengea Bwana nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa nasoma kule mfano kwenye ile Luka 24 mstari ule wa 21, unaweza ukaanzia hapo na kuendelea. Utaona alikuwepo Kleopa pamoja na mtu mwingine, wako wanaenda Emau, wameongozana. Hiki ni kipindi ambacho Yesu amefufuka. Kwa hiyo wanatembea, wanaongozana, wanaongea, wanaongea, mara Yesu anatokea katikati yao. Yesu anapotokea katikati yao, nao anajiunga na yale maongezi, anajifanya sasa kama hajui, ehe, kimetokea nini? Kleopa anamwambia, ha, we vipi wewe? Yaani siku hizi tatu hujui kinachoendelea hapa mjini? We ni wa wapi wewe? Hebu ni ndo anaanza kumuelezea. Wanaanza kumuelezea kimetokea hiki, kimetokea hiki. Lakini anasema kwenye ule mstari wa 21, anasema nasi tulikuwa tukitumaini ya kuwa yeye ndiye atakayewakomboa Israeli. Kumbe wako naye hapo hapo. Lakini wanamwambia nasi tulikuwa tukitumaini. Kwa hiyo roho ya kukata tamaa inapoingia ndani yako, unakuta lile tumaini linatoka. Tunasema tumaini ni mtazamo chanya kwa wakati ujao. Nikawa nashangaa pia huyu Kleopa, unajua Kleopa ni nani? Kleopa ni mjomba wa Yesu. Si mnajua hilo? Na mjomba ni mama. Si huwa tunasema hivyo. Mjomba ni nani? Ina maana kama mjomba ni mama, huyu Kleopa alikuwa anamfahamu Yesu vizuri. Lakini hapo wanaongozana naye, amesahau hata sauti tu. Usijue ya kwamba huyu ni Yesu. Usijue. Tunajifunza nini kwenye mfano huu? Tunajifunza ya kwamba mara tu unapokatishwa tamaa, utasahau kila kitu ambacho Mungu amekufanyia. Kila kitu utakisahau. Tutakapokatishwa tamaa kwa habari ya ujenzi, tutasahau kule Mungu alipotutoa. Tutasahau ya kwamba kuna siku moja tulikuwa na kokoto, watu mafundi wanazichota, wanaona tu zile kokoto haziishi, mpaka tukaja tukamaliza. Tutasahau vitu vya namna hiyo. Kwa sababu gani? Kwa sababu roho ya kukata tamaa imeingia ndani yetu. Tutasahau ya kwamba kama Mungu kuna kipindi aliwaleta tu watu wake wakafanya vya kwao afu wakaondoka. Tutasahau hayo mambo. Kwa hiyo hatutakiwi kumruhusu adui aachilie roho ya kukata tamaa ndani yetu. Kama wenzetu walisaidiwa na Mungu, hata sisi Mungu atatusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na tatizo la kukata tamaa huwa haliji peke yake. Soma kwenye huo mstari, linaongozana na dada yake pacha anaitwa hofu. Yaani mara nyingi tunapokata tamaa na hofu huyo yuko nyuma yake. Kwa hiyo hofu ni kama bodyguard ya kukata tamaa. Kwa hiyo hofu ikishakuingia, ndugu yangu, huwezi kufanya kitu chochote. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Sasa nini kinatokea unapokuwa umekata tamaa? Unakuwa ni mtu ambaye hauna ile motive, hakuna msukumo ndani yako wa kufanya jambo fulani. Yaani ukiona Niambia nifanye. Bwana Yesu asifiwe. Unajikuta sasa ile hauna msukumo. Ukishakuwa hauna msukumo ndani yako, unajikuta kwamba hutaki kufanya tena. Na mara tu unapokuwa umekata tamaa na kukosa msukumo ndani yako wa kufanya kitu fulani, unakuta kwamba inasababisha kutokutenda. Yaani huwezi tena kufanya, si umekata tamaa. Kwa hiyo unajikuta hutaweza tena kufanya. Au unaweza kusema mara ya mwisho niliahidi kiasi hiki, lakini mbona sikumaliza? Kwa hiyo safari hii siahidi tena. Hiyo roho ya kukata tamaa isiingie ndani yako. Si mnajua mwaka huu ni mwaka wa kuinuliwa pamoja na Bwana. Hilo si tunalielewa? Yaani kama umelishika hili, kama ambavyo Mungu alimnyanyua Hagai, kama ambavyo Mungu alimnyanyua Zakaria, akaongea, wale manabii wakaongea na ile kazi ikakamilika. Mungu mwaka huu ametupa hili neno kupitia nabii wake ya kwamba mwaka huu ni mwaka wa maongezeko. Usipoambatana na hili neno utajikuta ya kwamba unabaki pale pale. Kwa hiyo usikubali adui akurudishe nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Uwe ulimaliza ahadi, uwe ukumaliza, mwambie Bwana, mwaka huu ni mwaka wa kuinuliwa pamoja na wewe. Ninajua ya kwamba utanisaidia na nitaahidi na nitafanikisha na nitamaliza kwa uweza wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huna sababu ya kukata tamaa. Jambo la tatu ambalo adui huwa analitumia ni kukuchanganya. Ukisoma Bible ya Kiingereza inasema let us go and frustrate their plans. Yaani anakuchanganya. Kwa hiyo unakuwa huna vipaumbele. Ibilisi anaichanganya akili yako. Unakuwa huna kipaumbele ya kwamba unakuwa mara ufanye hili, mara ufanye hili hujamaliza, unafanya hili hujamaliza, umerukia hili. Hauna ile kipaumbele kwamba nitaanza na hili, nikimaliza nitafuata na hili. Na ndivyo ambavyo tunaona kwa watu hao. Wametolewa kule Babeli, kama wametoka huko uhamishoni, rudini mkaijenge nyumba ya Bwana. Lakini wamefika kule wamekutana na vikwazo, wamesahau, wakakaa miaka 16 hawajafanya kitu chochote. Sikutaka kuamini ya kwamba katika hii miaka 16 kwamba wenyewe hawakuweza kufanya mambo yao. No, impossible. Hawakuweza, sitaki kukubali katika hii kwamba na wenyewe mambo yao tu yalikuwa hayaendi, wamekaa tu. Hamna. Sasa inakuwaje katikati ya changamoto mambo yetu yanakuwa yanaenda vizuri sana, lakini inapokuja kwa masuala ya habari ya kimungu kwamba ghafla tunakuwa hatuwezi kufanya, inatokea? Zote hizo ni mbinu za adui. Hebu tusikubali adui aturudishe nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Je, umewahi kufikiria? Nilikuwa nawaambia asubuhi hapo. Na mtoto labda nimemsomesha kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba. Ile ada ambayo nimelipa kwa yule mtoto kwa miaka hii yote, umeshawahi kupiga calculation kwamba hivi ni shilingi ngapi nimelipa kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba? Alafu je, umeshawahi kukaa ukapiga hesabu hizo hizo kuanzia mwaka wa kwanza kumsomesha mtoto mpaka hii darasa la saba amemaliza? Je, contribution zako kwa kazi ya Mungu ni shilingi ngapi? Tumeshawahi kufanya hivyo? Ni masuala tu madogo madogo ya kujifikirisha. Lakini adui atataka kutuambia ya kwamba kile tunachotoa kanisani au katika kazi ya Mungu ni kikubwa sana. Kumbe sio. Usifanye hivyo. Kwani aliyetupa hizo ni nani? Ni Mungu mwenyewe. Hata kama umekuja nazo hapa akisema usitoe, bado ni yeye mwenyewe atamwambia, hii acha, mbona umeipangia kwa kile? Ni yeye mwenyewe. Akisema itoe, ni yeye mwenyewe. Kwa hiyo hata ukiacha nyumbani, yeye mwenyewe akisema utoe, utatoa tu. Ukigoma zaidi itaishia tu pale nani? Wapi? Kama government au wapi? Unaona? Yaani inaenda kwa indirect ways. Sasa kwa nini tu tusitoe mbele za Bwana? Tukaendelea kudundika kila itwapo leo. Bwana atusaidie.
Amen.
Bwana atusaidie.
Amen.
Amen. Kwa hiyo adui anapoleta sasa kuchanganyikiwa au anapokufanya kwamba usiwe na mpangilio mzuri, ni matokeo gani ambayo unayapata anapokupatia hiyo roho? Ni kwamba unakuwa na roho ya ubinafsi. Yaani uangalii masuala ya Mungu. Na pia inakusababishia vipaumbele vile vinakuwa vimevurugika, hauendi sawa sawa. Nipo kwenye ile Hagai 1:1-2. Hao watu bado Bwana anasema hivi sio hao watu ambao niliwapeleka kule kunijengea nyumba. Lakini anasema Bwana wa majeshi asema hivi ya kwamba watu hawa husema usio wakati utupasao kuja, usio wakati wa kumjengea Bwana nyumba. Yaani masuala ya kipaumbele wameshasahau.
Kipaumbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tumalizie taktiki ya mwisho, mbinu ya mwisho ambaye adui huwa anaitumia ni kwamba anapunguza sifa. Anapunguza sifa au anakufanya udharau kitu fulani, au anakufanya udharau kazi ya ujenzi. Na ndicho hicho ambacho alichokifanya. Ukisoma kwenye ule mstari wa 12, 13 na 15, utaona pale wameandika barua sasa wanamuelezea yule mfalme ya kwamba ili hekalu likijengwa kutatokea mambo haya na haya. Kwanza watu hawatalipa ushuru, watu hawatalipa kodi, afu pia mfalme utadharauliwa. Kwa hiyo wakawa wanainenea mabaya ile nyumba ya Bwana ambayo inakwenda kujengwa. Kwa hiyo adui akishaona kwamba namba moja hajakupata, kwenye udanganyifu hajakupata, kwenye kukatisha tamaa hajakupata, ama kwenye kukuchanganya bado umemgundua hajakupata, atakuletea hili sasa la kuielezea vibaya nyumba ya Mungu. Utaanza kucomplain, mbona tumekaa sana hata hatumalizi, toka tuanze kujenga, mbona ujenzi wenyewe hauishi? Kwanza hela zetu wanazichezea no, hata ukiangalia yenyewe hela uliotoa, yani una kwanza hela yangu, hela sasa hiyo hela hata wewe tungesema tu usitoe ukae nayo, mimi na hakika kabisa ungeenda kuichezea, yaani usingeifanyia chochote zaidi ya mimi mpenda kula ile kitu, ningeenda tu pale savana. Sasa ni bora umtolee Bwana. Kwa hiyo ataanza kukupa tu vineno ambavyo utajikuta sasa unakaa na mwenzio mnaongelea sifa mbaya kwa habari ya ujenzi. Mungu atusaidie. Nikasema asubuhi, ukimwona mtu wa namna hiyo amekuja anakuelezea sifa mbaya kwa habari ya ujenzi, labda wanakula hela zetu au sijui mbona tunaona mambo yenyewe, mkimbie. Hebu mkimbie kabisa, muone kama ni ukoma. Kimbia, run away from hao hii, kwa sababu anataka kukurudisha nyuma usiweze kupata zile baraka ambazo Bwana amekuahidia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninachojua ya kwamba adui tu aliweza kufanikisha kuichelewesha ile kazi kwa wale watu wa Ezra, lakini hakuweza kuizuia. Kwa hiyo hata sisi japokuwa tumetumia miaka mingi, tunachojua ya kwamba adui hii kazi hawezi kuzuia. Amechelewesha tu kwa wakati mwingine, lakini tunajua hawezi kuizuia. Wakati wa Bwana umefika, kazi hii lazima imalizike. Maana mwaka huu ni mwaka wa kuinuliwa pamoja na Bwana. Kwa hiyo kazi hii lazima imalizike. Yaani tutake tusitake, kazi lazima imalizike. Mungu atainua tu watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tusidanganyike, wala tusikatishwe tamaa, wala adui asituchanganye, wala tusiingie katika kuisema nyumba ya Mungu vibaya, aidha kwa kujua au kwa kutokujua. Yaani katika mambo haya adui asituchanganye. Tumwambie kwamba tumesikia, katika hili nimesikia, kwa hiyo ninaomba ukae mbali na mimi. Ninamtumikia Mungu wangu na ninajua atanifanikisha.